Okay, wapenzi watazamaji wa Afro-voice TV, leo ni mtangazaji wenu Dunia Alex, nipo mtandaoni tena jioni ya leo majira ya Canada, vile ya Sherbrooke, na tupo na kijana hapa, tunakuja kupiga mastori mawili matatu ili tumfahamu kiundani zaidi na hapa anafanya nini. Basi tungilitamani kwanza ajitambulishe hata kwa majina. Karibu.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Kwa majina naitwa Bernard. Bernard ya mimi ni mkaaji wa Montreal, natokea Montreal. Siku ya leo tuko hapa Sherbrooke kwenye mkutano wa maombi, mkutano wa Intercede Canada. Inajumuisha makanisa yote ama vyumba vyote vya makanisa.
Amepata kutuambia yuko hapa kwa ajili ya mkutano hapa Sherbrooke. Tunaweza tukapenda tujue kiundani zaidi ni mkutano gani?
Mkutano ni mkutano wa Intercede Canada, ni mkutano ambao unakutanisha vyumba vyote vya maombi vya hapa Canada. Yeah.
Ya, kama unavyokwenda kumtazama kwa uso ni kijana mpole sana ambaye ni Mkristo mcha Mungu.
Kweli kweli.
Labda tungilitaka tutamani sana kujua wewe una cheo gani katika kanisa lako?
Kanisa langu pale Montreal linaitwa kanisa la Urafiki.
Naam.
Cheo changu ni mimi nipo kama shemashi, huwa nasimamia pia mimi ni mmojawapo kwenye kamati ya vijana pale Montreal.
Ya, amepata kwenda kutuambia katika kanisa lake ameenda kusimama kama shemashi wa kanisa, na shemashe tunajua ni mtu ambaye anaaminiwa sana na mtu wa confidence kwa wingi sana. Hivyo ungilitaka kushauri vijana wenzako ambao wanazuzuka mitaani kwa bange, mambo mengine tofauti na mapenzi ya Mungu, unaweza ukawashauri jambo gani?
Ushauri kwa vijana ni vijana tumrudie Mungu na vijana tuwe tunaenda kanisani, ni jambo ambalo linasaidia sana. Yeah.
Ya, na kwa kutaka kutushauri zaidi ili tujiepushe na mambo haya ambayo yameenda kutuzinga sana, maana hii mitaa ambayo tunaishi aidha huku ambapo tupo tunaona watu wanavaa mivalio mibaya sana, watu wanatembea ambavyo havitakiwi kabisa. Sasa unaweza ukatushaurije, tunaweza tukachukua mbinu gani ili tuepukane na mambo kama na haya?
Yeah, mambo kama na haya, ushauri wangu ni watu wamjue Mungu, kwa vijana, mabinti, kwa vijana tumjue Mungu, tumrudilie Mungu. Na uvaaji wa nguo fupi ama sketi fupi, hilo ni kwa wazazi pia. Kwa wazazi wao wanashauria watoto wao na kuwahimiza kwenda makanisani.
Naam, tunazidi kushukuru maana anaenda kutuambia mawili matatu kulingana na siku ya leo yenye kupendeza.
Yeah.
Tena pia tungilitamani kujua kuwa leo mmepata somo gani, aidha mmefundishwa nini?
Leo tumefundishwa mambo mengi, kusema kweli mambo mengi, na mawili matatu ni kumjua Mungu, kumjua Mungu na kujiweka karibu sana na Mungu.
Unaweza ukatuambia mawili aidha matatu? Naam.
Yeah.
Sawa, tumefurahiwa na jibu lako nzuri sana. Na kuna mtu siku moja akaniambia ya kuwa inabidi tumwombe Mungu sana atubariki wanawake wazuri.
Ndio. Ndio.
Sasa tutamwombaje Mungu ili atubariki wanawake wazuri?
Kumwomba Mungu, inabidi kumwomba Mungu gisi ujuavyo ili uwe mwanamke ambao wewe unapenda au ndoto zako ama ambao unafikiria katika fikira zako, umzidi kumwomba Mungu akusaidie ili akuwezeshe kwenye hiyo hatua.
Sasa mfano ukimwomba Mungu alafu ukija kuoa mwanamke, huyo mwanamke akawa amezuzuka aweza kusikiliza. Hapo unaweza ukatuambiaje kwa sisi ambao tunaenda kuwa na mtazamo kama nao?
Siwezi kukuambia kwa sababu sina experience sana. Sijaoa. Najua hayo ni maswali ambayo kuuliza wa vijana ambao ama watu ambao wameshaoa wataweza kujibia vizuri. Yeah.
Na unaweza ukatuambia faida mbili tatu kuishi katika maisha ya Ukristo?
Faida ni ina faida nyingi sana. Ya, faida nyingi sana. Unajiepusha mambo mabaya, unajiepusha na mambo ya kidunia.
Okay, watazamaji, tungilitamani sasa tujue zaidi kulingana na swali moja la kiroho. Hivi mtumishi ambaye umetuambia wewe ni bawabu mwaminifu wa Mungu, kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ambayo inaweza ikafikisha mtu mbinguni?
Zote.
Zote mbili.
Ya, ni kadri ya imani yako. Kwa mtazamo wangu ama kwa upande wangu zote dini mbili zinaweza kufikisha mtu.
Aya, tumeshukuru sana. Na vibe ya leo umeionaje katika mkutano wa leo?
Ya, tumeshukuru Mungu sana, mkutano umeenda vizuri, tumeanza vizuri na sasa hivi tuko kiongoni kabisa, Mungu amesaidia. Ya, tumefurahi kabisa, tumeonana na wapendwa, ni jambo la kushukuru.
Lakini wapendwa wangilitamani tena kujua pia, wanakuona kama hujachangamka kijana.
Nimechangamka, nimechangamka.
Unaweza ukatuambia changamoto ni nini?
Hakuna changamoto yoyote, kila kitu kiko sawa kabisa.
Na mkutano mnaanza kwa majira ya saa ngapi, mnamaliza na majira ya saa ngapi?
Umeanza hapa saa 5 hadi saa 11 sasa hivi ndio tumemaliza tamaa.
Kwa mienendo ya mkutano wa leo, kipi ambacho kimeenda kukufurahisha na kipi ambacho haukwenda kukipenda?
Nimependa vyote ambavyo vimepatikana kwenye ibada ya leo.
Kijana, tumependa sana majibu yako.
Asante sana.
Pia tungilitamani tujue umeshaoa kijana au vipi?
Bado nasubiria wewe mtumishi wote.
Mtazamaji anatuambia ya kuwa anasubiri mtumishi achukue jiko.
Yeah.
Lakini mtazamaji, si unaweza ukaangalia hata hapa ukasema huyu ni mtoto huyu hapa.
Wewe mtangazaji.
Tuambie kwanza hapo vizuri mtazamaji.
Yeah, ni swala la kuoa aliangalie mtoto wala vipi. Ni swala la kuamua tu mara moja na wakati ukifikia tutaoa.
Ya, lakini tukiangalia kiumri tunaona kama umri umeshaenda.
No, umri bado vijana, bado tunajitafuta.
Age go, age go.
Yeah.
Ya, katika maisha ya ubachela ni changamoto gani ambazo unazipata wewe kama bachela?
Hakuna changamoto yoyote ambayo mimi naiona.
Sasa kumbe unawashauriaje wale watu ambao wameshaingia kwenye ndoa?
Siwezi kuwashauria maana sijui ambayo anapitia.
Maana wao wameng'ang'ania sana ubachela, labda kuna raha zake, aweza kuna faida.